Damu yako nawe ulivyoniita Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo kipofu maskini na mpungufu, wewe ndiwe utajiri Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo mimi tu siwezi kujiokoa, na wewe hutanikataa Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo mapenzi yamenipa njia wazi, halina mali sazi Bwana Yesu sasa naja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Wangapi mnabarikiwa na vipindi vya Sabato ya leo? Mungu na wabariki. Nilichagua wimbo huu usikosekane kwa sababu umebeba asilimia kubwa ya somo la mchana huu wa leo, lakini pia ukizingatia namna ambavyo Yesu kwa kutolewa na Baba yake alijitoa nafsi yake ya kumwaga damu ili sisi tuwe huru.
Katika maitikio ya wimbo huo tunasema kwamba ninakuja, naja kwako, kama nilivyo unipokee. Tunatumaini tukifika kwa Yesu, dhambi zetu, udhaifu wetu, yeye ndiye pekee wa kuubeba. Bwana Yesu asifiwe.
Uweze kuiongezea sauti kidogo au mic imeisha. Hello?
Hello, hello. Naam. Basi kabla sijaendelea mbele zaidi, nipende kujitambulisha majina yangu. Nafahamika kwa majina ya Amoni Celestini Xaveri Mbivi. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii basi kuwakaribisheni wakubwa kwa wadogo kwa ajili ya hotuba ya mchana huu wa leo ambayo tunakwenda kuangazia kisa cha thamani. Unakijua kisa cha thamani? Nipe habari za Yesu kwangu ni tamu sana. Somo la mchana huu wa leo lina kichwa cha somo ambacho kinasema kisa cha ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kisa cha ukombozi. Kwa nini mchana huu leo tujifunze kisa cha ukombozi? Tunasema kwamba katika siri ambayo ilikuwa imefichika kwa miaka mingi, ni miongoni mwake ni siri hii ya ukombozi ambayo japo kuwa imetafasiriwa, imefunuliwa kupitia maandiko matakatifu, lakini bado kina cha kuielewa bado ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bado tunayo hitaji ya kujifunza kisa cha ukombozi, lakini zaidi tutajifunza tukifika mbinguni kwa ajili ya kuelewa zaidi. Kisa cha ukombozi, hapo ndipo pana siri inayotufanya kila siku kukutanika katika vipindi vya ibada siku ya Sabato, kila siku kumlilia Mungu atupatie nguvu ya kushinda dhambi. Ni katika nguvu iliyo nyuma ya siri ya kisa cha ukombozi. Pasipokuwa na ukombozi, basi hakuna tumaini katika ulimwengu huu ambao ulikuwa umedondoka katika dhambi na kutekwa na yule mwovu. Lakini kabla sijaenda mbele zaidi, watoto mpo? Watoto mpo? Hebu angalia rafiki yako anayesinzia, umwamshe kwanza kidogo. Kila mtu angalia aliyekaa naye, kama anasinzia mwambie amke, mwambie amke. Umekwisha kuamka? Haya, simameni sasa watoto, simameni, simameni. Simameni watoto wote. Haya, kati ya wimbo na kisa mnapenda nini? Kati ya kuimba na kusikiliza kisa, kusimuliwa kisa, mnapenda kitu gani? Mnapenda kisa? Niwasimulie kisa, si ndio? Haya, sasa msisinzie, sawa? Msifanye nini? Msisinzie. Hapo zamani kulikuwa na bwana mmoja aliyekuwa ni mfugaji wa kondoo na ng'ombe na mbuzi. Vitu vingapi? Vingapi? Vitatu. Sasa huyu bwana alikuwa anafuga mifugo hiyo, lakini alikuwa anakaa katikati ya pori, hakuwa na majirani. Kila alipokuwa akienda kuchunga kondoo wake, mbuzi wake na ng'ombe wake kule malishoni, kondoo, mbuzi na ng'ombe walikuwa wakikutana na taabu ya kuwindwa na simba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja akiwa anachunga alikutana na simba. Simba kila mara alipokuwa akija alikuwa anajitahidi kupambana nao mpaka anawashinda wasidhuru nini? Mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja alipokwenda kuchunga, baada ya kuwa amekimbizana na simba, simba wameondoka, kuna kitoto kimoja cha simba alibahatika kukikamata. Tuko pamoja? Akakichukua akakipeleka nyumbani, akakifuga katika banda lake pamoja na kondoo wake na mbuzi wake. Tuko pamoja? Simba yule mtoto akaendelea kukua pamoja na nini? Na mbuzi na kondoo, bila kufanya nini? Bila kuwadhuru kabisa. Si mnajua kwamba simba hawezi kukaa na mbuzi akaacha kumtafuna, sio? Si mnajua? Lazima tu atamrarua. Basi yule mtoto wa simba akaendelea kukua akilelewa katika nyumba moja, banda moja na hawa viumbe ambao ni wapole. Mtoto yule wa simba hakuwa na madhara yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kukua, akaendelea kukua. Kila akienda katika kuchunga, simba wanapokuja kuwavamia wale kondoo na mbuzi na ng'ombe, Kondoo wanakimbia, mbuzi wanakimbia, ng'ombe wanakimbia, lakini cha ajabu pia na mtoto wa simba anafanya nini? Anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yakaendelea, simba yule akawa mkubwa, lakini tabia yake ni ile ile. Anapoenda kuchunga, akaja adui ama simba ama dubu ama chui, wanapokimbia mbuzi na ng'ombe na kondoo, simba naye anafanya nini? Mtoto wa simba naye anakimbia. Siku moja alipokuwa katika machungo kule malishoni, alipata nafasi ya kwenda mtoni kwa ajili ya kunywa maji mchana ule. Alipokuwa pale majini akiwa anakunywa, alishtuka kuona taswira ya kiumbe mle ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Akakiangalia kwa makini, hiki kiumbe ni kiumbe gani? Akaangalia vizuri, akashtuka, akataka kukimbia. Akasema, mbona wamefanana na wale ambao huwa tunawakimbia? Mbona ni kama adui leo yuko majini amebadilisha system ya kufanyaje ya kuwinda. Akataka kukimbia. Alipokimbia kugeuka nyuma, anaangalia wenzake bado wako pale pale wanakunywa maji. Naye akajipa moyo kufanya nini? Akarudi. Aliporudi pale tena akaona ile taswira ndani ya maji, ikabidi aiangalie kwa makini. Akagundua hiki anachokiona ndani ya maji kwa kweli ni simba wale ambao huwa wanakuja kufanya nini? Kuwawinda. Alipoondoka pale, alienda na maswali mengi, kaenda kuuliza, mbona wale wanaotukimbiza tunafanana nao, halafu wanapokuja mimi pia huwa nakimbia? Mfugaji kwa muda wote aliyomfuga simba, malezi yote aliyompatia ni kwamba yalikuwa ni sawasawa na wale kondoo na wale mifugo wake wengine. Mwisho wa kisa tunasema kwamba siku ya mwisho simba walipokuja, yule mwana simba alisema, leo sitakimbia kwa sababu hawa wanaokuja mimi nafanana nao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafanya nini? Nafanana nao, kwa hiyo sitakimbia, ngoja nisimame nione kitakachonipata. Yule simba akasimama, wanyama wengine wakakimbia, simba wanakimbiza, wanawakimbiza, lakini walipomfikia walifika wakaanza kumzunguka na kumwangalia, wakamwangalia, wakamwangalia. Mwisho wa siku wakamwacha nyuma, wakaendelea kuwakimbiza kondoo. Watoto, kwa nini nimeleta somo hili? Nimewapatia kisa hiki kidogo ya kwamba hata kama ungeishi na simba, hata kama ungeishi na kondoo, wewe ukiwa ni simba, manake mazingira yale ambayo wewe umejiweka kuishi yatakufanya uwe sawasawa na watu wanaoishi kwenye mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo mtoto wa simba hakuweza kuishi kama simba, badala yake aliishi kama kondoo. Kwa sababu gani? Amelelewa pamoja na nini? Na kondoo. Lakini nuru ya ajabu ilipomzukia siku hiyo moja, akagundua kwamba kwa kweli yeye si mbuzi, si kondoo. Akaamua kurudi katika uhalisia wake wa nini? Wa kuwa simba. Ndio wito wa Mungu wetu mchana huu leo kwa watoto kwamba huenda unapokuwa nyumbani unaenda kucheza na watoto ambao hawafai. Unajua watoto ambao hawafai? Watoto ambao hawafai mnawajua? Watoto ambao ni wabaya mnawajua? Haya, mtoto mbaya huwa anafanyaje? Mmoja anyoshe mkono. Mtoto mbaya huwa anafanyaje? Anatenda madhambi. Ehe. Mfano wa madhambi. Ehe. Mfano wa madhambi moja. Moja. Ehe. Anatukana, anaongea matusi. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtoto anaongea matusi, maana hiyo mtoto ni mbaya. Sawa? Ehe. Mfano mwingine wa madhambi ni nini? Kuiba. Ukimwona mtoto anaiba, hata kama wewe unaiba, manake ujue kuna mtoto mwenzako utamwambukiza kwa tabia yako kufanya nini? Kuiba. Kama mdogo wako ujue naye siku akikua atakuwa mwizi kama wewe. Kwa hiyo cha kufanya ni uishi ukitenda mazuri, Lakini pia ukijua kwa kutenda kwako mazuri kuna wengine wengi ambao wataiga kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe watoto. Basi nani atuletee ombi tufunge somo lenu hili fupi? Nani anaweza akaomba sasa kwa ajili ya watoto wengine, akawaombea baraka, Mungu awalinde, awabariki. Nani anaweza akaomba? Nyosha mkono. Haya, njoo anayeweza kuomba, pita hapa mbele aombe.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana ndio mweza yote, ndio mweza kila kitu. Tumemaliza kujifunza somo letu la watoto, uweze kutulinde na kutuongoza, tusiwe tunaogopa hata tunapoenda kusoma somo la wakubwa, uweze kutulinda na kutuongoza kupitia jina la Yesu. Amina.
Amen. Naam, asante. Basi niwakaribishe kwenye somo letu watu wazima lenye kichwa cha somo kama nilivyotangulia kusema, kisa cha ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma nadhani ni katika maandiko ya nabii, kama sijasahau, itakuwa kama si sura basi ni kitabu kinachoitwa Kisa cha Ukombozi. Ameelezea kwa undani zaidi namna ambavyo ukombozi huu umeigharimu mbingu, umeigharimu mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 tunapata kiini cha ukombozi wetu. Naomba sasa twende makini, twende pamoja, mtu yeyote asilale, ili tuweze kufaidi baraka kupitia somo mchana huu wa leo. Sura ya 3 kitabu cha Yohana mstari wa 16, msomaji hapo.
Tasoma kama ilivyoandikwa. 3:16 Yohana anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu,
Naam. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu atakayemwamini huyu mwana wa Mungu aliyetolewa na Baba asifanye nini? Asipotee. Badala yake
bali awe na uzima wa milele.
Badala yake awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchana huu wa leo nataka tuzame kwa ndani zaidi kuangalia kisa cha ukombozi. Kwa nini tujifunze kisa cha ukombozi? Sababu kuu ni kwamba kisa cha ukombozi kimefichika katika siri ya Baba na siri ya mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika dunia ya leo kumekuwa na shida na sintofahamu kuhusiana na kisa hiki cha ukombozi. Watu wamesema kwamba kisa cha ukombozi kimefadhiliwa na Mungu kupitia mwana wa Mungu. Lakini hapa kuna shida kidogo hapo ndani kwamba mwana wa Mungu ni nani? Nini maana ya kuwa mwana wa Mungu? Hapa ndipo tunataka tuangalie kwa undani zaidi. Lakini kabla hatujaendelea zaidi, kupitia kisa cha ukombozi, Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mtoto wake wa pekee. Maana yake Mungu alitoa mtoto wa pekee. Unaposema wa pekee, maana yake umetumia umoja. Yaani maana yake ni umoja ambao unaonesha hakuna cha ziada kilichosalia. Maana yake anaposema mtoto wa pekee, maana yake ni kwamba alipotoa huyo aliyekuwa naye hakusaliwa na mtoto. Mtoto aliyebaki naye ni huyo ambaye amemtoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Ibrahimu alivyoambiwa mtoe Isaka, alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu wa namna gani? Wa pekee. Kwa hiyo Ibrahimu anapomtoa alijua kabisa kwamba kisha kufa huyu kama sadaka, sitakuwa na mtoto mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Labda Mungu anijalie mwingine. Kwa hiyo hivyo ndivyo Mungu alivyoupenda ulimwengu. Licha ya kuwa na kitu chake kimoja cha thamani alichokipenda, akasema nitakitoa kwa ajili ya kuwa urithi wa hawa walioanguka. Mungu kwa kumtoa mtoto wake, maandiko yamesema kwamba ameonesha upendo wa gharama ya hali ya juu kiasi kwamba hakuna upendo ambao umewahi kuonekana katika dunia hii wala katika sayari ya mbinguni kule. Ni kwa nini? Mungu akiwa kama baba anapomtoa mtoto wake katika fidia ya gharama ya uasi wa mwanadamu, tafsiri yake ni kwamba Yesu anapotolewa, mwana wa Mungu, ili aje kwa kuchukua dhambi ya walimwengu, lakini sharti lazima afanyike kuwa mwanadamu. Roho Nabii imesema kwamba kitendo hicho cha Yesu kuchukua mwili wa kibinadamu, maana yake ni kwamba tayari amejiungamanisha na jamii ya wanadamu, tayari ameingia kabisa katika vinasaba vya kibinadamu kiasi kwamba sifa zote za kibinadamu anazo, kama sifa ambazo Adamu alizokuwa nazo kabla ya uasi wa dhambi. Kwa hiyo Yesu anapouacha uungu wake mbinguni, utukufu wake na kuzaliwa na Mariamu kama mwana wa Adamu, Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni kwamba tayari jamii ya mbinguni, uungu umejishikamanisha na ubinadamu, lakini ni kwamba ubinadamu ambao Yesu ameutoa hautakuja kufutika, hata kuja kuuacha siku zote za maisha yake. Hata baada ya ukombozi wetu atabaki katika hali hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda. Na kwa nini aliupenda? Kwa sababu ametoa gharama kubwa namna hiyo. Lakini kama haitoshi, anasema kwamba kwa sababu ya ukombozi wa binadamu hawa, hata baada ya ukombozi, maskani ya Mungu aliyoandaa baada ya miaka 1000 ataishusha na kuiteremsha katika sayari hii hii ambayo mwana wake miaka mingi iliyopita alishuka kwa ajili ya kufanya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika masayari yote ambayo Mungu ameyaumba, sayari hii kwa kukosea na Mungu kuonesha upendo, ameiruzuku, ameipatia heshima kwamba makao makuu ya uumbaji wa malimwengu yote mwisho wa siku utarejeshwa katika mahali hapa hapa ambapo mwana wa Mungu alipotolewa alikuja kufanya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni muhimu sana kuchunguza kisa cha ukombozi mchana huu wa leo. Kwa nini kisa cha ukombozi? Sasa ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na watatu kisha mstari wa 11 na wa 14, tunataka kwenda kuangalia kwa ufupi ni kwa namna gani Wakristo tunaokiri Yesu ni mwana wa Mungu, tunaokiri kafara ya Yesu msalabani, ni kwa namna gani kwa midomo yetu tunakiri, lakini kwa kweli kwa matendo na mafundisho yetu tunakana kile ambacho midomo yetu inakubali. Kwa nini tunakiri na kwa nini tunakataa? Kumekuwa na shida, watu wamesema kwamba ni kweli Mungu aliupenda ulimwengu, ni kweli Mungu alimtoa mtoto wake wa pekee, ni kweli Yesu alifika hapa nasi tukashuhudia amefika na akafa, lakini wanasema huyo aliyetolewa amekuwa mwana wa Mungu baada ya kuzaliwa na Maria, kwa sababu kwa kusudi la kuchukua la kutimiza utume wake wa kuwakomboa wanadamu, ndiyo maana ilimbidi kuzaliwa na Mariamu. Na kwa kuzaliwa na Mariamu, basi wanasema hapo ndipo mwanzo yeye kuitwa mwana wa Mungu ilipoanza. Lakini je, maandiko yanafundisha hivyo? Na kuna hatari yoyote ikiwa mtu ataamini hivyo? Jibu ni kwamba hatari ipo, tena ni kubwa sana, kwa sababu tutakazo kwenda kuziona hapo. Zingatia kwamba Yesu ametajwa kuwa mwana wa Mungu miaka mingi kabla hata ulimwengu kuwepo. Hata anapomuumba mwanadamu, anapoasi, Mungu anamtoa mwanaye, lakini kwa njia ya kiwakilishi, kwa njia ya kivuli, akitoa sadaka za kondoo. Alipomchinja mnyama pale kwenye bustani siku ile, manake ni kwamba alisema tayari amemtoa mwanaye na tayari mwanaye amekufa, amemwaga damu kwa ajili ya dhambi, lakini haikuwa katika uhalisia, ilikuwa ni katika picha, wakati ambao utafuata mbele baada ya tukio hilo. Sasa watu wanadai kwamba kwa tukio la mwana wa Mungu Yesu huyu ambaye mwanzo aliitwa Neno kuzaliwa na Mariamu, ya kwamba ndipo anaanza kuitwa mwana wa Mungu. Lakini mchana huu leo nataka tuangalie kwa undani ni kwa nini falsafa hii ama fundisho hili kwa namna moja ama nyingine si sahihi. Si sahihi kwa nini? Unapochukua muktadha wa fundisho hilo, maanake ni kwamba Yesu amekuwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Sasa je, aliyezaliwa na Mariamu Biblia imemtaja kuwa ni mwana wa Mungu ama yametaja kuwa ni nani? Kwa sababu ukisoma vizuri katika asili ile ya pili ya Yesu, Yesu anaitwa ni mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa ni mwana wa Daudi, anaitwa ni mwana wa Yusufu, anaitwa ni mwana wa Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini anapewa majina hayo ili hali baada ya kuzaliwa na Mariamu ndipo ameanza kuitwa mwana wa Mungu? Manake ni kwamba anapozaliwa na Mariamu, Yesu habaki kuitwa mwana wa Mungu, badala yake anabadilika, kwa sababu jukumu lake ni kukomboa jamii ya wanadamu na lazima ajishikamanishe na wanadamu. Ndiyo sababu anapozaliwa na mwanadamu, yeye anachukua asili kama ya wanadamu. Kwa nini? Kwa hivyo itampasa aitwe kwa majina ama kwa ubini wa hao waliomzaa. Ndio utasikia Biblia inasema mimi ni mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu hakuja kutangua torati wala sheria. Lakini pia mahali pengine utasikia anasema mwana wa Daudi. Ndio maana itabiriwa kwamba atazaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, mahali ambapo hata Daudi alizaliwa na akalelewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amechukua sifa za watangulizi wake. Mahala fulani anasema, watu wanasema huyu si Yesu mwana wa seremala yule Yusufu. Ni kwa nini wanamuita hivyo? Wanamuita kwa sababu katika kuzaliwa kwake amezaliwa katika umbo na asili ya ubinadamu. Ili ubinadamu uweze kushikwa na uungu, Mungu hakuona aibu kumtoa mwanaye aliye sawa na yeye akazaliwa katika mwili wa kibinadamu, ili kwamba aweze kuishi na binadamu na kupitia masumbufu na changamoto zao, ili aweze kuwafikia na kuwarejesha katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Sasa tuangalie sura ya kwanza mstari wa kwanza, msomaji hadi mstari wa 3.
Anasema hapo mwanzo kulikuwa,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu.
na huyo neno alikuwako kwa Mungu.
Inabidi kusema hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Huyo neno alikuwa ni Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Naam.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo neno.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Asante. Komea hapo, lakini pia baadaye utaenda mstari wa 13, wa 11 hadi wa 14. Unaposoma mafungu haya matatu ya kitabu cha Yohana sura ya kwanza, tunakutana na wahusika wawili. Neno ambaye mwanzo alikuweko kwa Mungu. Kwa hiyo mtu wa kwanza kumpata hapa tunapata neno ambaye neno alikuweko kwa nani? Kwa Mungu. Haya yanayoendelea hapo ni nyongeza tu katika kuongeza uelewa wa haya ya kwanza, kwamba huyo aliyekuweko kwa Mungu naye alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo hapo napata maneno majina mawili, neno moja, mbili, unapata neno jina lingine Mungu. Kwa hiyo katika mafungu tunapata majina mawili ambayo yanaenda kwa watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambaye alikuwa kwa Mungu, lakini pia Mungu mwenyewe ambaye neno alikuweko kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kuangalia hapa kwa undani, tutaangalia mstari wa 11 na wa 14, msomaji.
11 anasema alikuja kwake na wala walio wake hawakumpokea,
Huyu neno aliyekuwa kwa Mungu baadaye akaja duniani kwa watu wake. Kwa nini watu wake? Biblia imesema vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa njia ya huyo neno. Kwa hiyo anapokuja duniani, moja ya sayari ambazo ni matokeo ya kazi zake, Biblia inatambulisha kwamba alikuja kwa walio wa kwake, lakini walio wa kwake hawakumpokea.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Lakini wale waliompokea, licha wengi walimkataa, wale waliofanikiwa kumpokea kwa imani, aliwapatia uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
ndio wale waliaminio jina lake,
Ndio wale waliaminio jina lake,
waliozaliwa si kwa damu,
waliozaliwa si kwa damu,
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu Kristo kama ambavyo yeye Kuzaliwa kwake katika asili ya binadamu, hakuzaliwa kwa mapenzi ya mwili, hakuzaliwa kwa mapenzi ya mtu wala kwa damu, bali alizaliwa kwa Mungu. Vivyo hivyo na wale ambao wanampokea anawapatia uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu kama yeye kwa asili alivyo mtoto wa Mungu. Lakini hawa ambao wanampokea anawezaje kuwafanya kuwa watoto wa Mungu? Ni kwamba anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu kwa njia ya Mungu, si kwa njia ya kuzaliwa wala si kwa njia ya mapenzi ya mwili wala damu. Hapana. Kama ambavyo watu wamesema kwamba Yesu amekuwa mwana wa Mungu kwa sababu ya jukumu la kuja kuchukua dhambi ya ulimwengu. Maanake kwa kusema hivyo ni kana kwamba mtu anasema dhambi ya ulimwengu imekombolewa, dhambi ya ulimwengu imeondolewa kwa gharama ndogo sana. Ni kwa nini gharama ndogo sana? Kwa sababu ikiwa aliyetolewa na Mungu si mwana halisi, si mwana pekee wa Mungu, manake ni kwamba hata kile kifungu cha Yohana 3:16 kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake, kinapungua uzito wake, kinapungua ukali wake. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa aliyetolewa na Mungu hakuwa mwana wa Mungu pekee, badala yake alikuwepo tu kwa uhusiano mwingine na Mungu, na yeye akiwa kama Mungu mwenza wa huyo aliyetoa. Maana yake ni kwamba kwa kweli hapa kuna point fulani ya uzito inapungua, kwamba yamkini basi si kwamba Mungu alipenda sana kiasi hicho, lakini Biblia imetuthibitishia kwamba Mungu aliupenda ulimwengu kwa upendo ambao hauna kiasi cha kuelezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu anamtoa mtoto wake. Sasa unaposoma kitabu hiki cha Yohana, anaposema kwamba hawa wanaompokea mwana wa Mungu aliyefanyika mwili, manake ni kwamba wao pia wanafanywa kuwa watoto wa Mungu kwa njia ya mapenzi ya Mungu. Wale wanaofanya mapenzi ya huyu aliyetumwa, kwa kuyafanya hayo wanakuwa wanafuata mapenzi ya Mungu, hivyo kuwa watoto wa Mungu. Lakini hapa kuna swali la kujiuliza. Wakati fulani ilikuwa ni lesoni ya mwaka jana tukiwa bado kule kwenye mfumo. Nakumbuka ilikuwa ni lesoni ya robo ya tatu, kulikuwa na somo lilokuwa linaongelea habari za baba na mwana. Nadhani ilikuwa ni lesoni ya Marko kama sikosei. Sasa kidogo tulikuwa na maswali ambayo tuliacha njia panda, lakini lesoni hii ilituacha na maswali. Miongoni mwa maswali ambayo binafsi nilibaki nayo na nilitamani kuuliza lakini japo sikufaulu, ni kwamba Yesu kama mwana wa Mungu na Mungu kama baba wa Yesu, majina haya ya baba na mwana yanatokana na uhalisia ama yanatokana na uchaguzi? Yaani kama ambavyo leo unaweza ukazaa mtoto ukampatia jina lolote ambalo unataka. Sasa hapa kukawa na swali ambalo walijaribu kulibabadua vizuri, lakini kwa kweli halikuleta mandhari ambayo ilikuwa ni nzuri. Wao wakawa wakielezea kwamba Yesu amekuwa mwana kwa ajili ya kusudi la ukombozi wa ulimwengu huu. Sasa mimi nikabaki na maswali, na ni swali ambalo la msingi hata ukijiuliza kwamba Yesu Kristo, je, anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu tu ameamuliwa au amechaguliwa ama amechagua mwenyewe ajiite mwana wa Mungu, ama anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu yeye ni mwana kwa njia ya urithi? Yaani yeye ni mtoto kwa sababu ya kuzaliwa. Lakini maandiko yanatuarifu kwamba Yesu Kristo si kwamba amejiamulia awe mwana wa Mungu, isipokuwa lazima awe mwana wa Mungu kwa sababu yeye ametoka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema Yesu Kristo alikuja ulimwenguni, alikuja kama mwana wa Mungu, lakini ikabidi achukue umbo la ubinadamu, achukue vazi la ubinadamu ili aweze kukaa pamoja na binadamu, kwa sababu asingeweza kuja hapa mwana wa Mungu kama anavyoonekana akiwa mbinguni na akafaulu kufanya kazi hiyo ya ukombozi. Ingekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, yeye ni mwana wa Baba, na huyu Baba yeye ni baba yake Yesu Kristo. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania, msomaji, sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili tunapata habari hizi. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Nasema, Mungu ambaye zamani alisema zamani na baba zetu.
Naam. Rudia.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi.
Mungu ambaye katika Agano la Kale alisema na mababa zetu kwa njia ya manabii.
Kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
Mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana. Kumbe Mungu zamani aliongea na baba zetu kwa namna mbalimbali kupitia vinywa vya nani? Vya manabii. Lakini baada ya nyakati za manabii kupita, sasa hawana hitaji la kuendelea kuwepo. Mungu alimtuma mtoto wake, anasema mwisho wa siku hizi anaongea na sisi kupitia mwana wake. Endelea.
Aliyemweka kuwa mlisi wa yote.
Mstari wa pili tayari.
Tena kwa yeye alifanya ulimwengu.
Asante. Nenda mstari wa 5 na wa 6.
Kwa maana alimwambia malaika yupo wakati wowote, ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa.
Naam. Kwa maana katika mwisho wa siku hizi Mungu amesema nasi kupitia mwana. Anauliza swali, kama sasa huyu si mwana halisi wa Mungu kumzaa, je, kuna malaika yeyote wakati wowote ambaye mwenyewe kumwambia wewe ndiye mwanangu leo nimekuzaa? Rudia hilo fungu.
Kwa maana alimwambia malaika yupo wakati wowote,
Kwa maana alimwambia, ni malaika gani ambaye aliwahi kuambiwa na Mungu wakati wowote, wewe ndiwe mwanangu, wewe malaika ama wewe kiumbe kingine chochote ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa?
ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa,
Ni wapi amewahi kutamka maneno hayo akimwambia malaika ama kiumbe kingine?
na tena mimi nitakuwa kwake baba,
Na tena amewahi kumwambia malaika yupi kwamba mimi leo nimekuzaa, na hivyo kwa sababu mimi nimekuzaa, mimi kwako nitakuwa baba, nawe kwangu utakuwa mwana.
na yeye atakuwa kwangu mwana.
Ni wapi ambako maneno haya yamewahi kusikika tena? Manake ni kwamba hakuna mahali ambapo neno kama hilo limewahi kusikika tena, isipokuwa ni kwa mwana pekee wa kuzaliwa na Baba. Endelea, malizie.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema,
Kumbe Yesu anapokuja ulimwenguni kwa ajili ya ukombozi, Biblia inatuambia aliyeletwa ulimwenguni ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, lakini pia ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Asante. Kwa hiyo Yesu kwa Mungu ni mzaliwa wa kwanza, lakini pia kwa viumbe vingine vyote ni mzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kando ya Baba hutapata kiumbe kingine ambacho kimepata kuwepo. Kwa sababu gani hakijakuwepo? Kwa sababu huyu mwana hajakiumba, kwa sababu Mungu ameumba kupitia mwanawe. Kwa hivyo ni lazima vyote vilivyoumbwa viumbwe baada ya kuwa mwana amekuwepo katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anaposema hata hivyo anapomleta mwana mzaliwa wake wa kwanza wa Mungu, lakini pia wa viumbe vingine ulimwenguni, anasema malaika wote na wamsujudu. Kwa sababu hiyo ni kwamba kama hakuna kilichoumbwa ambacho hakikupita katika mikono ya mwana wa Mungu, manake ni kwamba kabla ya chochote kuwepo alikuwepo Baba, lakini pia akawepo mwana. Kwa sababu mwana ni mwana wa Baba, ni mwana wa Mungu, basi huyu mwana yeye ni mwana kwa njia ya kuzaliwa. Kwa hiyo hata anapokuja katika ulimwengu, manake ni kwamba mbingu imemteua mwana halisi wa ufalme wa Baba kuja kuchukua jukumu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hatutasoma, lakini ukirejelea kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 21 mstari wa 37 na 40 na 37 hadi 45, hapa kuna kisa ambacho kinatuonesha habari za wapangaji wa shamba, wakodisha shamba pamoja na mwenye shamba, wakati alipokuwa akituma watumwa wake kwenda kwa hao bwana kuambia sasa mnipe kile ambacho mmekivuna, kwa sababu ni wakati wa mavuno, ambavyo walikuwa wakiwaua watumwa hao. Lakini kisa kinasema mwisho bwana mwenye shamba alipoona kwamba watumwa hawa ni wakaidi, anapotuma kila mtumwa wanamwangamiza, akasema ngoja nitume mtoto wangu mwenyewe, huenda kwa kwenda mtoto wangu watamstahi, watamheshimu, watampatia heshima. Lakini kisa kinasema mwana wa huyu mwenye shamba alipoenda, Wale watumwa wakaidi wabaya walipomuona wakasema, huyu ndiye mrithi, hebu na tumuue ili sehemu ya urithi wake iwe ya kwetu. Kwa hiyo mfano huo unaenda sambamba na kitabu cha Waebrania ambacho anasema mwisho wa zamani hizi amesema nasi kupitia mwana. Kwa hiyo kama ambavyo Mungu alituma manabii wakawa wanapingwa, wanapigwa, wanauawa, mwisho akamtuma Yesu. Ndivyo ambavyo katika mfano ule wa Mathayo Yesu anaonyesha kwamba watumwa wametumwa wengi, watumwa ndio mfano wa manabii, lakini wenye wapangaji wale watumwa wajeuri wakawa wanawaua, wanawaua. Mwisho wa siku mwenye shamba akasema, ngoja nimtume mwanangu, labda kwa kwenda yeye watamheshimu. Maana yake ni nini? Ni kwamba tunapokubali kisa cha ukombozi, maana yake tukubali mpango wa Mungu ambao ameamua kuikomboa dunia kupitia yeye mwenyewe, damu yake mwenyewe, kwa sababu mtoto wake ndiye aliyekuja kwa ajili ya kufanya jukumu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwa nini watu wadai kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu? Na kwa nini tukiamini hivi tunakuwa tunafanya makosa makubwa? Tunafanya makosa makubwa kwa sababu Biblia imesema yeyote ambaye hakiri kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, huyo ndiye mpinga Kristo. Kwa hiyo kama utaamini mwana wa Mungu ni yule aliyezaliwa na Mariamu na Yusufu, manake ni kwamba umepinga Yesu si mwana halisi wa baba yake. Manake ni kusema kwamba sisi tumenunuliwa kwa damu si ya mwana wa Mungu, na kwa kusema si damu ya mwana wa Mungu, manake ni kwamba hakuna ondoleo la dhambi, hakuna msamaha, kwa sababu mpinga Kristo ndiye mwenye dhana ya kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu bali ni Mungu mwana. Msomaji, tuangalie vifungu viwili vya mwisho kisha tufikie hitimisho la somo la mchana wa leo. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22. Tuangalie kwa nini kisa cha ukombozi hiki kinatufunulia Yesu kuwa mwana wa Baba, na kwa nini tusimuite tu kuwa ni Mungu mwana awe sawa na baba yake kwa umri, kwa cheo, vyote. Kwa nini sio hivyo? Badala yake, kwa nini Biblia imetufunulia kwamba huyu mwana wa Mungu yeye ni mwana wa Baba ambaye amezaliwa na baba yake? Tusomee hapo kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa 22.
Anasema, ni nani aliye mwongo?
Ni nani aliye mwongo? Hili ni swali.
Ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo.
Mwongo ni yule anayekataa kwamba Yesu siye Kristo.
Huyo ndiye mpinga Kristo.
Huyo ndiye mpinga Kristo,
Yeye amkanaye Baba na Mwana.
anayemkana Baba na Mwana. Kwa hiyo alipo Baba, Mwana hawezi kukosa, na Baba ndiye aliyemteua mwanaye awe Kristo. Kristo maana yake mtiwa mafuta. Kwa hiyo mtiwa mafuta ndiye aliyekuja kwa nguvu za uungu, lakini katika umbo la kibinadamu. 5 mstari wa 5, kitabu hicho hicho.
Anasema, mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ni nani mwenye kushinda ulimwengu?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba
Anayeshinda ulimwengu ni yule ambaye imani yake inasema
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu. Mwana wa Mungu hata kabla ya ulimwengu huu kuumbwa, kwa sababu hata malaika walioumbwa kabla ya dunia yetu kuumbwa, wao pia walipita katika mikono ya stadi ambaye ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo katika jukumu lake la kukomboa dunia ndipo anapata cheo na jina la Yesu Kristo, ndipo anapata heshima hiyo. Lakini kwa asili yeye ni mwana halisi wa Baba. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15.
4:15 anasema, kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu,
Kila anayekubali kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu,
Mungu hukaa ndani yake,
Mungu huyo baba yake na Yesu hukaa ndani ya mtu huyo anayekiri,
naye ndani ya Mungu.
na mtu huyo hukaa ndani ya Mungu. Kwa nini?
Kwa sababu amekiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Lakini kwa kusema kwamba Yesu si mwana wa Mungu, na kwa kweli hakuna anayesema Yesu si mwana wa Mungu, isipokuwa kwa kudhihirisha kwamba Yesu amekuwa mwana wa Mungu baada ya kuzaliwa na Mariamu. Maanake ni kwamba kwa mdomo umekiri ni mwana wa Mungu, lakini kwa imani, kwa uhalisia umemkataa, kwa sababu anayezaliwa na mwanadamu ni mwanadamu. Kinachozaliwa kwa roho ni roho, na kinachozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Kwa hiyo kwa kudai kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wakati huo huo bado unasema kwamba amekuwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu, maanake ni kwamba Mariamu si mama wa Mungu. Na hapa ndipo kuna hoja ya msingi kwamba ndugu zetu wanasema Mariamu ni mama wa Mungu, Mariamu ni mama wa Mungu, kwa maana ya kwamba Mariamu amepewa heshima, ana uungu ndani yake. Ndio maana maombi hata ya toba za dhambi yanapelekwa kwake, ndio maana hata maombi ya ulinzi yanapelekwa kwake, awe nao awalinde mpaka mwisho wa siku zao za maisha hapa duniani. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wacha Mungu hatupaswi kuamini kwamba Yesu amekuwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Badala yake tunaamini kwamba baada ya kuzaliwa na Mariamu, Yesu anaitwa mwana wa Yusufu, mwana wa Daudi, mwana wa Adamu, kwa sababu ndiyo asili aliyoitwa. Lakini kama kuna mtu, kama kuna watu ambao bado wanashikilia dhana kwamba Yesu amekuwa mwana wa Mungu baada ya kuzaliwa na Mariamu, manake pasipo kujua, aidha kwa kujua makusudi au bila kukusudia, wanashikilia dhana ya kwamba Yesu ni mwana wa Mariamu na Mariamu ni mama wa Mungu. Kwa mantiki hiyo ni kwamba Mariamu akiwa mama wa Mungu, pia baba wa Yesu pia inabidi awe mme wa Mariamu, ambaye Mariamu ndiye mama wa huyo mtoto, ambaye mtoto ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo falsafa hii kwa kweli inakinzana kabisa na uhalisia wa mwana wa Mungu. Kwa hiyo mchana huu wa leo, yeye anayekiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu ambaye ni Baba, kwa sababu kusoma maandiko anasema Mungu ni Baba, yaani Baba ndiye Mungu. Kwa hiyo unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, maana yake umesema Yesu ni mwana wa Baba. Maana unaposema Yesu ni mwana wa Baba, umesema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye Baba, Baba ndiye Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Baba. Kitabu cha mwisho, kitabu hicho cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3, tunapofikia mwisho wa hotuba yetu mchana huu wa leo.
Anasema, Hilo tuliloliona na kulisikia,
Anasemaje? Hilo tuliloliona na kulisikia,
twawahubiri na ninyi.
Habari za Yesu, manake walizoziona, Yesu alimuona, lakini wengine hawakumuona, walimsikia. Kwa anasema hilo tuliloliona na yale tuliyoyasikia tunawahubiri habari zake,
ili nanyi pia mpate kushirikiana na,
ili nanyi pia mpate kushirikiana na sisi.
Na ushirika wetu ni
ili tushirikiane pamoja. Ushirika wetu unajengwa katika
Baba pamoja na mwana wake Yesu Kristo,
Baba pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo huo ndio ushirika wa watu wa Mungu, kwamba ni kuamini anayemkiri Baba amemkiri na mwana, lakini anayemkiri mwana amemkiri na Baba, kwa sababu alipo Baba mwana yuko pembeni. Lakini pia pale ambapo Baba hayupo anaweza akamtuma mwana, ama mwana yupo mbadala wa baba yake. Ndio maana anasema sikuja duniani kufanya mapenzi yangu, bali ni mapenzi ya yule aliyenituma. Kwa hiyo Mungu alikusudia mahali popote anapofika mtoto wake apewe heshima, awakilishe uwepo wa Baba mwenyewe. Kile atakachokisema basi kichukuliwe kana kwamba kimetamkwa na Baba, kwa sababu mwana hafanyi lolote isipokuwa lile ambalo ameamuliwa na Baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchana huu wa leo, wito ni kwamba yule anayetaka kumkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, kama ambavyo Yohana 3:16 imesema Mungu kwa kuupenda ulimwengu alimtoa, na Mungu hakupenda ndipo akatoa hapo hapo, kwamba siku ile mwaka si mwaka wa 4, inasemekana Yesu amezaliwa mwaka wa 4 kabla ya Kristo, kwamba hapo ndipo Mungu sasa alipenda na akamtoa. Isipokuwa mwaka ule Mungu anatimiliza kile ambacho alikuwa amekwisha kukipanga, amekwisha kukipenda. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu hata kabla hajauumba, kwa sababu alijua anguko tu litakuwepo. Kwa hiyo yeye akafanya ushirika na mwana wake kuweka mipango ya ukombozi.
Kwa hiyo wale tu wanaoweza kumuona Mungu ni wale ambao wanakiri Yesu kwa kweli ni mwana halisi wa Baba, ambaye hata kabla ya binadamu kuumbwa, ambaye hata kabla ya dunia kuwepo, ambaye hata kabla ya kuja kuchukua umbo la kibinadamu kupitia katika tumbo la Mariamu, yeye alikuwa ni mwana wa Mungu. Hata malaika mbinguni walimheshimu, walifanya ibada kwake kama ambavyo walipatia ibada Baba yake mbinguni. Yule ambaye anasema mchana huu leo, nataka na mimi niwe katika ushirika wa Baba na ushirika wa Mwana, kwa sababu huo ndio uzima wetu wa milele ambao Mungu ametuahidia, anaweza akasimama kwa ajili ya kupata ombi la baraka mchana huu wa leo tunapofikia hatima ya kipindi hiki. Yule tu ambaye anasema kwa kweli nimetambua kwamba mwana wa Mungu Yesu Kristo ni mwana halisi kwa kuzaliwa na baba yake, si mwana kwa kuzaliwa na Mariamu, anaweza akasimama mchana huu leo kupenda kupata ombi. Simama pamoja nami, simama pamoja nami. Dunia ya leo imeshikiliwa kwa nadharia nyingi. Kusoma kitabu kile cha Pambano Kuu sura ya 21 anazungumza vitu vingi pale kwamba leo nadharia ambazo zimetungwa na wanadamu zimeshikiliwa kwa moyo wa kupenda. Mafundisho yale ambayo watangulizi wa wana matengenezo waliyapinga kwa gharama hata ya damu zao, leo ndiyo yamerudi kanisani, yanashikiliwa kwa moyo wa kupendwa, kana kwamba ndiyo hazina iliyositirika. Kumbe ni uongo, ni mawazo ambayo yamejengeka katika fikra na hekima za wanadamu. Na miongoni mwa mawazo hayo moja wapo ni hilo ya kwamba Yesu Kristo ni mwana kwa sababu amezaliwa na binadamu, hivyo anakuwa mwana wa Mungu kwa sababu amezaliwa na Mariamu. Na kwa kuamini hivyo, maanake ni kwamba tayari tunaanza sasa kuinua uungu kwanza wa Mariamu, kitu ambacho Mariamu ni mwanadamu, wala hataji kwamba anashirika lolote katika uungu, isipokuwa tu yeye amepata nafasi. Biblia inasema alipata neema na kibali machoni pa Mungu. Kwa hiyo mchana huu wa leo ni wale tu ambao wanaweza wakaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hao ndio wanaweza kuwa na nguvu ya kuwa na ushirika wa Baba na Mwana na hivyo kuupata uzima wa milele. Basi kwa sababu wote tumechagua kuwa katika namna hiyo, basi Mungu wa mbinguni na awabariki na tubariki sote kwa jina lake Yesu Kristo, amina. Basi nitamkaribisha mzee wa kanisa kwa ajili ya kutupatia ombi. Karibu.
Na tupige magoti mbele za Bwana. Tuombe. Mfalme wa amani, Mungu mwenyezi, Mungu mwenye utukufu, mchana huu wa leo, Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Umekuwa nasi toka mwanzo wa kipindi kilipoanza asubuhi ya leo na hata mchana huu. Mungu wa mbinguni, jina lako liinuliwe.